HAKUNA NEEMA KUBWA KATIKA ULIMWENGU HUU KAMA WAISLAM KUACHA MAMBO YAO, kutenga muda, kukusanyika katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah kwa ajili ya kusikiliza maneno ya Allah. Na ndio maana katika hadithi iliyo sahihi Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, wamajtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitab Allah wayatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alayhim as-sakinah wa ghashiyatuhum ar-rahmah wa sallat alayhim al-malaikah wa dhakarahum Allahu ta'ala fi man indah. Hawatokusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah kwa malengo makuu ya kutaka kuisoma kitabu cha Allah na kusomeshana, isipokuwa Allah atawapa zawadi nne, zawadi nono kabisa, zawadi kubwa kabisa. Cha kwanza kabisa, Allah atawateremshia sakina, utulivu. Cha pili, Allah atawafunika na rahma zake. Cha tatu, malaikatu rahman huko waliko watawasalia kwa majina, Allahumma salli ala fulan wa ala fulan, e Allah msalie fulani na fulani na fulani. Malaika wanamswalia, wanakuswalia, bimaana wanakuombea dua njema kwa Allah kwa kukutaja jina, kwa sababu uko ndani ya nyumba miongoni mwa nyumba za Allah na umekuja kusikiliza maneno ya Allah. Kubwa kuliko yote, wadhakarahumullahu fi man inda, Allah mwenyewe atajifakharisha na kuwataja waja wake walioketi katika nyumba miongoni mwa nyumba zake kwa malengo ya kusoma kitabu chake na kudurusishana, atawataja huko fil mala'il a'la. Allah athibitishe mambo haya manne kwetu sote ambao tumeacha mambo yetu na tumekutana ndani ya nyumba yake hii.